Hayo turudi katika mchakato mzima wa kuandaa kura za Oktoba 26 ambapo mwenzangu Shadrack Miti anaungana nami na kutuelezea kuhusiana na shehena ya mwisho ambayo ilifaa kuwasili hapa nchini saa chache zilizopita. Atakuwa anatuelezea haswa, namuona Miti ako tayari. Hujambo Miti, hebu tuelezee kuhusiana na shehena hii imefika na mambo yako namna gani kuhusiana na kupokelewa kwake.
Naam, Lofty, ni kwamba awali tulipata habari kwamba ama utaratibu uliokuwepo mapema ni kwamba shehena hiyo ya mwisho ilistahili kuwasili mwendo wa saa 4 asubuhi, lakini taarifa tulizozipokea baadaye zikawa kwamba wakati wa kuwasili kwa shehena hiyo umebadilishwa. Na kwa hivyo taarifa hizo za kubadilisha utaratibu wa kuwasili kwa shehena hiyo kwanza imekuja katika awamu mbili. Awamu ya kwanza iliashiria kwamba huenda shehena hiyo sasa ikawasili mwendo wa saa 11 jioni, lakini baadaye tena tukapokea taarifa nyingine kwamba sasa shehena itawasili mwendo wa saa 12, mwendo wa saa 12 jioni. Na kwa hivyo hatujapata maelezo kamili kamili kutueleza ni nini hasa kimesababisha mabadiliko hayo katika utaratibu wa shehena hiyo, lakini kile tunachokifahamu ni kwamba shehena hiyo ambayo ilistahili kuwasili mwendo wa saa 4 asubuhi sasa itakuwa ikiwasili mwendo wa saa 12 jioni. Hii ni kwa mujibu wa taarifa tuliyoipata kupitia kwa mtandao wa Twitter wake mkuu wa mawasiliano katika Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka, Bwana Limo, ambaye amesema kwamba kwa sasa tutaendelea kusubiri hadi mwendo wa saa 12 jioni ili tuweze kuipokea shehena hiyo. Na kwa hivyo hiyo tu ndio taarifa tuliyo nayo kutokana na mabadiliko hayo ya kuwasili kwa shehena ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu na gamu. Kwako Lofty.
Na Miti, tunafahamu kwamba hii itakuwa ni shehena ya mwisho. Mambo yanabadilika kama ulivyotaja. Je, kuna mabadiliko yote pia kuhusiana na hilo kwamba labda kuna nyingine tuitaraji kesho, vitu kama vile?
Na kwa mujibu wa taarifa tuliyoipokea jana, wakati shehena ile nyingine iliwasili mwendo saa 12 jioni, ni kwamba leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa ajili ya kuwasili kwa shehena hiyo. Kumbuka utaratibu uliopo ni kwamba shehena hii kisha wasili leo, sasa pata kuwepo na utaratibu na mipango ya kuandaa namna ambapo sasa vifaa hivi vitakuwa vikisambazwa katika maeneo tofauti ya nchi. Kumbuka shehena hii ya karatasi za kupigia kura inastahili iwasilishwe katika vituo 40,000 katika maeneo bunge yote 290 ili kufikia siku ya kupigia kura ambayo ni Alhamisi. Basi kila kituo cha kupigia kura na kila eneo bunge leo limepokea karatasi hizi ambazo zinastahili ziwepo. Kumbuka tumebakia tu na siku moja, na kwa hivyo kwa mujibu wa afisa yule tuliyozungumza naye jana ni kwamba leo wanastahili wapokee shehena yote kisha waanze utaratibu wa kusambaza katika maeneo tofauti. Na kwa hivyo hatutarajii tena pawepo mabadiliko kwamba shehena hii itawasili kesho, ila iwapo tutazingatia taarifa tuliyoipokea jana, basi shehena hii itawasili leo ili kesho iwe ni wakati wa kukagua na kusambaza katika maeneo yote 200, maeneo bunge yote 290 na vituo vya kupigia kura 40,000. Kwako Lofty.
Shukran sana Miti kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni Shadrack Miti huyo akiripoti moja kwa moja kutoka angatua ya kimataifa ya Jomo Kenyatta hapa Nairobi kuhusiana na kupokelewa kwa shehena ya mwisho ya karatasi za kupigia kura za IEBC ambazo zinafaa kutumiwa tarehe 26 Alhamisi hii katika marudio hayo ya uchaguzi wa urais na kupeleka.